Guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So kama nilivyoahidi kwenye video zetu zilizopita kwamba baada ya kumaliza darasa letu lile la kipengele kimoja kimoja, nitawaonyesha jinsi ya kufanya makeup full face kwa beginner. So leo ninaenda ku create muonekano mzuri ambao utakuwa very simple kwa beginner, ili na nyinyi muweze kuelewa kwa urahisi na kuona jinsi uso wote kwa pamoja unavyofanywa. So tuende sasa kwenye video yetu ya leo.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
So step ya kwanza kama kawaida tunaanza na nyusi, na nachukua wanja huo wa penseli leo ambao nimeuchonga vizuri mwembamba, ninaenda kuchora nyusi zangu. Kwanza naanza kuchora mstari wa chini ya nyusi yangu. Then nakuja kuchora mstari juu ya nyusi yangu ili kutengeneza shape nzuri ya nyusi. Nafuata nyusi yangu jinsi ilivyokaa, kisha najaza ndani ya nyusi yangu. Kama mlivyoona mstari wa juu nimeanzia nyuma kidogo, sijaenda mpaka mbele. Hii itasaidia kuja kufanya muonekano wangu uonekane uko natural na sio kuweka kama boksi mwanzoni mwa nyusi yangu. Nikifika hapo mbele, badala ya kujaza kuelekea nyuma, najaza kuelekea, nachora kama nyusi zangu zilivyo kuelekea juu. Kisha nachukua spuli na kublendi ule wanja wangu ambao nimeuchora ili usiweke kama kushikana shikana fulani, uwe smooth. Kisha nachukua concealer zangu hizo mbili ambayo nyeupe sana na kuja kusafishia hapo kwenye sehemu ambayo imejikunja nyusi yangu hapo ambayo kwa kumetengeneza shape. Napenda sehemu hiyo iwe inaonekana zaidi, kwa hiyo natumia concealer ambayo ni nyeupe sana. Kisha nachukua ile concealer ambayo ni nyeupe lakini inakaribiana na ngozi yangu, sio nyeupe sana. Ninaenda kusafishia mwanzoni mwa nyusi yangu. Hii inaleta muonekano natural kwenye nyusi, lakini pia ndo ninaitumia kusafisha upande wa juu wa nyusi yangu. Kwa sababu hiyo concealer sio nyeupe sana kuliko ngozi yangu, kwa hiyo inakuja kublend vizuri na ngozi. Hata tutakapokuja kupaka foundation itasaidia kublend na foundation yetu, isiwe inaweka mstari mweupe juu ya nyusi yetu. So na blend hapo concealer yangu vizuri, kisha nachukua hiyo hiyo concealer napaka kwenye jicho ambayo inakuja kuwa kama eyeshadow base yangu. Inanisaidia kukava weusi kwenye jicho na kufanya jicho langu liwe na rangi moja na kuweka base nzuri kwa ajili ya foundation, sorry, kwa ajili ya eyeshadow yetu. Hakikisha umeblendi vizuri kila unachopaka. Then na seti na poda ya kawaida tu. Na unachukua eyeshadow yangu hiyo ya brown, ninaenda kuipaka kwenye outer corner. Naiweka kwanza kwenye outer corner, kisha nakuja na blend mpaka kwenye crease kuja kwenye inner corner kama mnavyoona hapo. Naendelea kuipaka, kuiongeza pale ninapoona kama haijaonekana vizuri. Kisha nachukua eyeshadow hiyo hapo ya njano, hiyo ninaenda kuipaka juu ya ile eyeshadow ya brown pale ilipoishia. Hiyo itanisaidia kublendi eyeshadow yangu isiweke harsh line. Mnavyoona nachota kidogo kidogo, sichoti nyingi kwa sababu ukichota nyingi ni rahisi kuharibu. Baada ya hapo nachukua ile brush ambayo nilipakia eyeshadow ya brown, narudia kidogo ili kuweka muonekano wangu vizuri. Kisha nachukua eyeshadow hiyo ya shima, ninaenda kupaka kwenye eyelid yangu, kuanzia kwenye inner corner mpaka katikati ya eyelid yangu, kama nakuja kwenye outer corner, lakini sifiki kwenye outer corner.
Na nimetumia brush ambayo haiko flat, lakini imefanya brush yangu iwe, nimeifanya iwe wet ili kuweza kupata pigment nzuri ya eyeshadow. Baada ya hapo nimechukua tena eyeshadow ya brown, nimekuja kublend hapo mwishoni mwa eyeshadow yangu ya shima na juu kidogo. Kisha nachukua ile brush ambayo nilipakia eyeshadow ya njano bila kuchota product na mablend mwishoni mwa eyeshadow yangu. Nao nimechukua wanja wangu huo wa Kiss Beauty na kuja kupaka wanja kwenye jicho langu. Nimepaka kwanza kwenye waterline, kisha nitachora eyeliner kwenye kope zangu hapo. Nachora hiyo eyeliner na hakikisha eyeliner yangu imekuja kabisa kwenye kope. Usiache space hapa ilipo kope, haitaweka muonekano mzuri ukiacha space ikaonekana kuna uwazi. So hakikisha eyeliner yako iko karibu na kope zako, na usiharakishe kuchora eyeliner kwa sababu it's very easy to mess. Kwa hiyo take your time, fanya taratibu, alafu utatoa kitu kizuri kuliko ukiharakisha. Na hakikisha kwenye kona, kwenye ncha ya nyusi yangu nako kumekaa vizuri, ni pembamba, sio panene. Kama mnavyoona hapo, narudia rudia ili kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Na hivyo ndo nyusi yangu, eyeliner yangu ilivyotokea. Nao naenda kutengeneza jicho lingine, nitarudi baada ya dakika moja. Uo, tayari tumeshamaliza kutengeneza na jicho letu lingine na muonekano ndo huo hapo. Sasa tunaenda kupaka primer. Tunajiandaa kwa ajili ya kutengeneza uso. Napaka primer yetu hiyo, kisha naisambaza vizuri kwenye uso wangu. Alafu nitaiacha ikauke kwa muda, lakini wakati naiacha ikauke nitaendelea na kubandika kope. So napaka gundi kwenye kope yangu hapo. Kisha wakati gundi ile inaendelea kuwa nzito, mimi naendelea kupaka maskara kwenye jicho langu. Siku zote usije ukasahau kupaka maskara kwenye jicho, maana eyeshadow zinabakigi sana kwenye kope. Then nabandika kope yangu na naanzia katikati kubandika, kisha nabandika pembeni kwenye sehemu ya nje ya jicho na kumalizia sehemu ya ndani. Alafu naziblendi vizuri nyusi kope zangu na vidole. Now primer yangu imeshakauka vizuri, tunaendelea na foundation na ninapaka foundation yangu hapo. Nimetumia Fit Me foundation namba 330 ambayo natumia kila siku, na ninaiblend kwa kutumia sponge. Na ninavyoblend nahakikisha nimeshuka mpaka kwenye ngozi. Sorry, nimeshuka mpaka kwenye shingo, kwenye ngozi ya shingo yangu, ili nisiweke kama tofauti kati ya ilipoishia foundation yangu kuja kwenye shingo, nisiwe kama nimevaa mask kiufupi. Leo nachapia, sijui nina shida gani. Na kisha nimeblend vizuri foundation yangu. Sasa hivi nahamia upande mwingine. Napendaga mimi kupaka upande mmoja mmoja, naona ni rahisi wakati wa kublend kuliko nikiweka kote alafu kublend inakuwa tofauti, kwa sababu mpaka ukija ukifika kublend upande mwingine unakuta saa nyingine foundation imeshaanza kuganda, so kublend inakuwa kidogo tabu. So kwa beginner ni vizuri ukapaka foundation na kuiblend Kisha ukahamia upande mwingine kama ninavyofanya hapo. Napaka na blend, nahamia sehemu nyingine na blend. Yeah. Na unapo blend chini ya macho hakikisha unaangalia juu. Ukisema uangalie chini ni rahisi brush au sponge unaotumia kuingia kwenye jicho lako ambayo hautapenda. So naendelea kublend foundation yangu kuhakikisha kila kitu kimekuwa covered. Kama nataka muonekano wa full, kwa sababu hiyo foundation sio ya full coverage, nikitaka muonekano wa full huwa narudia, lakini nimeridhika na coverage niloipata kwa sababu it was not that necessary kucover. Nao nimechukua concealer, naenda ku highlight uso wangu, na nimetumia concealer zile zile nilizotumia wakati natengeneza nyusi, na ile nyeupe nimeipaka sehemu ya ndani, alafu pembeni yake ninaipaka ile ambayo sio nyeupe sana, ili nisaidie kufanya hapo chini ya macho kuwe bright. Na blend vizuri concealer yangu, na hakikisha imeblend pande zote mbili, na sio kublend tu, imeblend vizuri. Kupaka ile concealer ambayo sio nyeupe sana pembeni inasaidia mwishoni mwa concealer yako unapoblend inakuwa sio nyeupe sana kiasi cha kuweka harsh line. Ina blend vizuri na ngozi yako. Then nakuja kublend sehemu zingine ambazo ni kwenye paji la uso, kwenye kidevu na kwenye huo mshipa wa pua hapo. Na unapo blend kwenye paji la uso hakikisha una blend kutoka chini kwenda kwenye hairline. Usipake nani product kwenye hairline kwa sababu itafanya kama mstari hapo kwenye hairline yako. So hakikisha una blend vizuri kuja kwenye hairline. Kwenye mfupa wa pua hapo nimeongeza kidogo ile concealer ambayo iko light ili nisaidie ku highlight zaidi pua yangu. Na nimeshamaliza conceal, ninachukua poda ili kuseti hiyo concealer yangu, na nikishachota naipuliza kuondoa poda ambayo imezidi ili isije ikajikusanya kwenye hiyo concealer. Mara zote ninapochota poda lazima nipulize. Nachapia sana leo, shida nini? Why? So naendelea kuset concealer zetu na hiyo poda, nahakikisha sehemu zote zimesetiwa kama mnavyoona. Pale panapohitaji kurudia poda narudia, na hapo kwenye mshipa wa pua ninaacha poda kidogo iendelee kubeki. Baada ya hapo nachukua poda ambayo iko dark kuliko ngozi yangu, ninaenda kucontour uso wangu, na sehemu ninazo contour ndo kama hizo mnazoziona hapo kwenye cheekbone zangu, chini ya cheekbone zangu, sehemu ya kwenye hairline. Vile vile pia nita contour chini ya mashavu yangu huku, chini ya taya zangu. Hii italeta illusion ya Madogo. Kisha nimechukua poda ambayo inafanana na ngozi yangu, naenda kuseti uso wangu wote, sehemu zote ambazo nimepaka contour, ambazo nimepaka ile poda baada ya ku highlight sehemu zote, na pia nafuta ile poda ambayo nimeiacha kwenye pua. Kisha nachukua brush ambayo ni ndogo kidogo, ninaenda kucontour pua yangu. Na kucontour kwenye pua, hakikisha sehemu ambayo ulipaka poda upande huu inalingana na sehemu nyingine. Sio sehemu moja umepaka kwa hapa, nyingine imeingia kwa ndani au imetoka nje, italeta shape mbaya ya pua, kwa sababu unapocontour pua hapo ndio inachonga pua yako, inaleta shape kwenye pua yako. So hakikisha umeifanya vizuri. Baada ya hapo nachukua glow kit yangu hiyo, naenda ku highlight my cheekbones kama mnavyoona hapo. Na highlight cheekbones zangu kidogo, na mimi nionekane nina cheekbone japo sina, maana mishavu imejaa. Then hapo juu ya mdomo, na niliona uvivu kutafuta brush ndogo, nikatumia hiyo hiyo ku highlight kwenye pua yangu, lakini nilikuwa nachota product kidogo sana ili nisi overdo. Kisha nime highlight kwenye paji la uso na kwenye kidevu changu. Sasa hivi ninaenda kupaka blush yangu hapo. Nachukua blush na brush ambayo iko fluffy, naenda kupaka blush yangu na ninapaka kwenye mashavu pale sehemu ambayo imebaki katikati ya highlight na contour yangu, ndio napaka hiyo blush. Na huwa napenda kupaka kidogo kwenye pua, kisha na spray uso wangu kuset kila kitu. Na ninapaka lipstick, na kwa kuwa natumia lipstick ambayo iko dark sana kuliko hata ule wanja wangu ambao ningetumia ku outline lips zangu, so nimetumia hiyo hiyo lipstick kama wanja wangu ambao unanisaidia ku outline, lakini at the same time ndio lipstick yangu, kwa sababu ninapaka ombre lip. So hiyo inakuwa ndo shade yangu ya kwanza ambayo ninaipaka kwenye outer part ya mdomo, lakini naenda taratibu ili nisije nikamess wakati wa ku outline lips zangu, sababu sija outline na lipstick na wanja, sorry. Leo unachapia. Sija outline na wanja, so najitahidi nisi outline, Mungu wangu, nisi mess na hiyo lipstick. Tayari nimeshamaliza kupaka lipstick yangu hiyo, ninapaka lipstick ya pinki, kisha nachukua brush hiyo na blend lipstick zangu mbili hizo, ziblendi vizuri kwa pamoja bila kuweka harsh line katikati yao. Pale ninapoona lipstick haijatosha hiyo ya pinki, naongeza kidogo kidogo. Always kidogo kidogo is the best option kwenye makeup kuliko kuweka vitu vingi kwa wakati mmoja, inakuwa rahisi kumess. So nahakikisha nimeiblend lipstick yangu mpaka ninaporidhika. Sasa ndio nitaiacha kama mnavyoona, narudia rudia kublend na kuongeza lipstick kwa sababu sijaridhika mpaka nitakaporidhika. Sasa kama hapo ndio nitakapoishia, lakini sikupenda iwe kavu, sikutaka muonekano wa lips kavu, so ninaenda kupaka lip gloss ambayo ni nyeupe tu, clear. Napaka juu ili kupata ule muonekano wa glossy lips, na ninatumia brush kupaka hiyo lip gloss yangu. And Yeah, hapo ndo tumefika mwisho wa makeup yetu.
So guys, hivi ndivyo muonekano wetu ulivyotokea. I hope mmeenjoy video yangu ya leo. Kama mmeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kusubscribe hapo chini kama ni mara yako ya kwanza, na kwa kitu chochote ambacho unapenda kukiona mimi nakifanya, comment hapo chini, mimi nitakifanya kwa ajili yako. Pia share na ndugu jamaa na marafiki. Until next time, tuonane tena kwenye video zingine. Bye.